Sana kwa nyinyi kuweza kufika hapa niingiza kwenye matatizo kwamba sio kesi ila ni jalada la uchunguzi ambalo limefunguliwa na sasa limefika kwa mwanasheria wa serikali. Mwanasheria wa serikali ndo ataweza kusema, na tunategemea labda inshallah ataisema Jumatatu tarehe 18 kwamba either ni kesi ambayo inaenda mahakamani au la. Kwa hiyo dua zenu hapo zitaweza kunisaidia sana. Na mimi kuweza kuwaita ilikuwa ni kuweza kusema kwamba kitu ambacho nimekiposti mimi, ambayo ilikuwa ni picha ya Mheshimiwa Rais pamoja na mimi, ni picha ambayo nimetengeneza kwa nia na dhumuni ya kuweza kumtakia heri siku yake ya kuzaliwa. Na ilikuwa ni kwa nia njema tu ya kuweza kumtakia heri kwa kutumia sanaa yangu ya ucheshi ambayo ndo naitumia kufanya vitu vingi sana kwa wengi wenu ambao mnanifahamu mimi kupitia mtandao pamoja na kazi zangu ambazo mnaziona kwenye na sehemu tofauti, kituo cha polisi. Na kama Mtanzania ambaye anatii sheria pia, nilikuwa sina nia yote ya kuweza kukimbia hilo. Lazima nifike pale niweze kusikiliza ambacho nimeitiwa ni nini, na nikafika, nikawekwa chini ya ulinzi, nikaambiwa unafunguliwa jalada chukue la kwa kufanya makosa cybercrime katika kifungu cha 16 pamoja na 15 cha Cybercrime Act. Kwa hiyo nimeshow cooperation, nimeonyesha ushirikiano mkubwa sana. Nashukuru polisi nao pia wameweza kunionyesha ushirikiano mkubwa sana kwenye jambo hilo ambalo limetokea, kwa sababu siku zote watu tuna picha tofauti kidogo. Tukisema ukienda polisi, unajua ukishafika pale mwana, kabla hata hujaanza kuzungumza umekula makofi, nini sema, lakini ilikuwa tofauti kidogo. Na nimeweza kusomewa haki yangu kama mwananchi, nikaambiwa pale kabisa kwamba una haki ya kuweza kuongea chochote na kingine ambacho utakachokisema kinaweza kutumika kati yako wewe kama ikibidi kesi yako inayofunguliwa kitaingizwa ndani ya jalada lako kwamba umekisema. Kwa hiyo tunaanza kuchukua maelezo yako, na ndio kitu ambacho kilichukuliwa. Nikawekwa, kama nilivyosema, nikawekwa chini ya ulinzi, nyumba yangu ikaenda kufanyiwa uchunguzi. Tunasema imesachiwa kuweza kupata device nyingine ambazo wanasema kwamba ilikuwa inabidi kuweza kusearch nyumba yangu kwa ajili ya kuweza kupata device ambazo zimetumika kutengenezea picha kama ile ambayo mimi nimetengeneza. Sina nia ya kuweza kukataza sheria kuweza kufanya kazi yake na kitengo ambacho kimewekwa kwa ajili ya kuweza kufuatilia swala zima la sheria kuweza kufuatwa ni polisi. Kwa hiyo sina nia yoyote ya kuweza kuwakataza kufanya jambo as long as liko ndani ya sheria na kwamba wanatakiwa kulifanya. Tu hicho wamelifanya katika hali ya ufanisi. Nashukuru sana, wametumia ustadi mkubwa sana kuweza kufanya jambo hilo. Mambo mengine yote sina haja mimi kuweza kuyaongea, sema oh, kuna hili, kuna ile, kuna hili, kuna lile. No, that is not my place mimi kuweza kuongea. Sehemu ya kuja kuongelea kuhusiana na kesi yako sio kwenye vyombo vya habari kwenda kusema eti kwamba kuna hili kuna lile. Ni kitu ambacho wanasheria wangu wanalihendo, nashukuru sana mwanasheria wangu Elia Rioba analisimamia, na Beni Shabakaki pia analisimamia. Wanafanya kazi kubwa sana kuweza kufanya kesi hii ikachukuliwa katika hali ambayo inatakiwa kuchukuliwa, kwa sababu outcome ya kesi yangu mimi inakuja kuonesha muonekano mzima sana wa taswira ya sanaa iliyopo Tanzania nzima, kwa sababu kwa kitu ambacho nimekifanya kwa katika hali ya kisanaa. Kwa hiyo ni kitu ambacho very educational, pamoja na pia inatuonyesha sehemu gani ambazo tunafanya na tunafanyaje kazi zetu sisi kama wasanii. Waita ilikuwa ni kwamba nimeweka picha zile mtandaoni, na ilikuwa ni kuweza kumtakia Mheshimiwa Rais kama nilivyosema heri ya siku ya kuzaliwa. Nikatumia sanaa yangu kuweza kumtakia vile, lakini katika hali pia ya ubinadamu sina budi kuweza kulifikiria katika hali hiyo, tukiachana na sheria, tukiachana na kazi ya urais, tukiachana na vitu vingine vyote tukaweka pembeni, tukichukua mheshimiwa kama yeye kama picha ile nasema iliweza labda ilimkera na hajapenda mimi nilivyoweza kumtakia yeye siku ya kuzaliwa, kama vile nitakavyomtakia labda mtu mwingine yoyote, iwe ni wewe ambaye unanisikiliza sasa hivi au ni mtu mwingine yoyote ambaye yuko hapa pembeni yangu. Kama nimemtakia heri ya siku ya kuzaliwa na hajapenda jinsi nilivyomtakia mimi heri ya siku ya kuzaliwa, achana swala zima la sheria au yeye ni wapi ni nini na vitu vyote vile, yeye kama yeye amekerwa na mimi kuweza kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa katika hali ile ambayo mimi nimemtakia, ana haki hiyo ya kukereka, na mimi sina budi pia kuweza kumuomba radhi kwa kufanya jambo lile. Na ndio kwa nia hiyo hiyo Na naomba radhi kwa Mheshimiwa Rais kama picha yangu mimi ambayo nimeposti imemkera na jinsi nilivyomtakia hajapenda, basi nakuomba radhi kama baba yangu, kama Mheshimiwa Rais, kama kiongozi wangu mimi, awamu nzima hii ya 5 tunaelekea awamu ya 6, Mwenyezi Mungu inshallah. Yote hii mimi nakuombea Mwenyezi Mungu na ninakuomba radhi kama picha yangu mimi imekukera. Nakuomba radhi sana, na sikuwa na nia hiyo. Nia yangu ilikuwa ni kuweza kufurahisha watu na pia kukutakia wewe siku ya kuzaliwa, kwa sababu sanaa yangu nzima ndo ninafanyaga hivyo, picha zote nafanyaga hivyo, wasanii wengi pia nawatakia heri hivyo hivyo, viongozi na watu kadhaa. Ni jambo ambalo nalifanya na watu wengi wanaelewa, na imetokea bahati mbaya kwamba hii nilioifanya safari hii imechukuliwa katika hali ya tofauti ambayo watu wengi sana tumeshtushwa na hatukutegemea itachukuliwa hivyo. Kwa hiyo ni vizuri pia tukaliacha sheria ikaweza kufanya kazi yake, kuweza kulifuatilia swala ili kuweza kuambia wananchi kwamba nia na dhumuni yangu pia ilikuwa ni nini baada ya kuweza kufanya yote haya. Na mimi najaribu katika nia nzima na uwezo wangu mimi kuweza kuwaelezea wengi sana ambao labda kama kuna wengine pia ambao hawakuelewa mimi dhumuni la picha yangu ile ilikuwa ni nini, basi ndio dhumuni langu hili nimekuja kuelezea hapa leo hii ili muweze kuelewa. Sometimes watu wanakuja kumjaji mtu tofauti kidogo kwa sababu hawanakuwa hawajaelewa anatokea wapi na lile jambo amelifanya, anatokea wapi na lile na kile kitendo alichokifanya na nia yake na dhumuni ilikuwa ni nini, kwa sababu watu wanakuwa hawamjui huyu mtu kiundani. Mimi ni mtu ambaye nimepitia mafunzo ya jeshi, naelewa kabisa uongozi mzima, nimeshurutishwa, nilikuwa kuruti, nilikuwa mdudu, labda bado mdudu pia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nimepitia na ninaweza kuelewa kabisa mlongo mzima unafanyika vipi. Kwa hiyo siwezi kuwa mmoja kati ya watu ambao wanataka kuja kumkebei Mheshimiwa Rais, na hiyo sio njia. Hata kama nina point ya kuweza kuput through, hii sio njia sahihi ya kuweza kufanya jambo kama hilo. Kama na lolote nataka kumwambia Mheshimiwa Rais, I believe kwamba ofisi yake inaweza ikawa iko wazi kwa ajili ya kuweza kunikaribisha mimi kuweza kusema jambo lolote ambalo linaweza likawa limenikereketa au kuweza kunifanya. Kwa nia na dhumuni ilikuwa niweze kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa, na ni jambo ambalo lipo. Sanaa yetu sisi ya ucheshi pamoja na sanaa nzima ya uigizaji na vitu vyote vilivyopo, sanaa ya muziki na nini na wasanii wote kwa ujumla, ni sanaa ambayo tuko katika nchi ambayo inapokea vitu vipya every single day. Kwa hiyo kusaidia, kwa sababu kama ni hivyo makosa yatakuwa yanatokea watu wengi sana siku zote. Kwa hiyo hatutaweza kuwafikisha watu katika hatua hizi kila siku, kwa sababu tutafikisha wangapi? Kwa hiyo ni jambo ambalo tunataka tuangalie tu katika mfumo, tukiweza kufanya uchunguzi. Ndio maana naruhusu vitu kama uchunguzi vinafanyika vizuri bila mimi kuweza kusumbua sumbua kuongea kwenye mambo ya habari na nini na vitu kama hivyo, kuweza kuongea tofauti na yale ambayo yanayoendelea. Ni jambo sheria kwa hali hii ya kisanaa, katika hali hii ya ucheshi, kama itatokea. Kwa hiyo watu wengi sana walioko chini yangu mimi, wacheshi wengi sana, waigizaji wengi sana wanaangalia kitu gani kinachoendelea na kesi yangu mimi. Kwa hiyo inakuwa inafunza watu wengi pia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunakuwa tunasaidiana. Kwa hiyo mimi ningeomba tuweze kuipeleka katika hali hiyo, na nimeweza kumuomba Mheshimiwa Rais aweze kuangalia hili swala katika hali ya tofauti kidogo, kama kulikuwa kuna hali nyingine ambayo amechukulia yeye kama yeye binafsi. Ni hayo tu.